Sasa mara baada ya taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF iliyokuwa ikijulisha umma kwamba klabu ya Simba imefungiwa mara baada ya kutokamilisha madai ya klabu ya Teungueth ya pale nchini Senegali, ambapo alitoka mchezaji Pape Ousmane Sakho kuja kujiunga na Simba kabla ya kwenda QRM. Sasa Simba Sports Club nao wametoa taarifa kwa umma mara baada ya taarifa ile ya TFF, na nukuu, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya QRM ya pale Ufaransa mwezi Agosti 2023. Makubaliano ya malipo ni awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza kwa maana ya asilimia 50 yalilipwa tarehe 2 Oktoba mwaka 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kulipa asilimia 15 ya mauzo kwa klabu ya Teungueth ya pale nchini Senegal. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya pale Senegali yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Imetolewa na Iman J. Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 23 Novemba 2023. Kwa maana ya Simba wamekuja kujibu kile ambacho kilitolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania juu ya kutokamilisha madai ya timu ambayo ilitokea Pape Ousmane Sakho, na Simba wamekiri kwamba kweli hakukuwa na mawasiliano na timu hiyo, lakini walikuwa wakisubiria malipo ya awamu ya pili kutoka kwa klabu ya QRM ambayo Pape Ousmane Sakho anacheza kwa sasa, ili waweze kukamilisha asilimia 15 ya madai kutoka kwa Teungueth ya pale nchini Senegali. Kwa mantiki hiyo, Simba watakamilisha malipo hayo hivi punde na ili mambo mengine yaendelee, na wamesisitiza kwamba wataendelea kuheshimu sheria, kanuni pamoja na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo wanafanya siku zote. Hiyo ni taarifa kutoka Simba Sports Club, na pengine kinachosubiriwa tu ni kukamilishwa kwa hatua hiyo ili mambo mengine yaendelee kuwa vizuri.